Yo, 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 what's up? Mambo vipi mwana Given Happy? Aha, tumerudi tena kwa mara nyingine. That's your time sasa. Hii ni wakati sasa wa ku come through, ku comment, ku subscribe na kusikiza kile kitu chenye tunaongea kwa hii content, au sio bana? So tunataka kuongea kitu hapa, something issue yenye I say let me I tell this, wacha tu niongee tu hivi kuhusiana, yani nitaongea tu ka true short kuhusiana na kuna hii skendo yenye mimi naweza sema ni skendo ama ni true story, but it's true story. Ni hii mambo yenye imeibuka, it's a long time Harmonize akiwa hamuongelei Mrs. Kajala. So it's a long time, by the way, it's a long time, but for now kuna video yenye imetrend kwa social media ikiwa hata sio Harmonize amepost by the way, but it was somebody alichukua video ikiwa video ilikuwa ni gari aina ya Defender ilikuwa imeandikwa Kajala 3. Ikumbuke pia Harmonize kuna range mbili aliwahi nunua akanunulia Mrs. Kajala. Kuna range 1, range 2. Lakini raundi hii Harmonize ameleta mjadala mwingine yani sijui nitakwambia nini. Na ameleta mjadala ni video yenye imetrend ikiwa ni gari imeandikwa Kajala 3. Ni gari aina ya Defender na sio Harmonize amepost. Jamaa mwingine tu from nowhere alikuja tu akaposti na ikasambaa the all social media. Na Harmonize hajaongea kitu. Lakini inasemekana kwamba Harmonize anyway, wazungu wanasema time will tell. Anytime Harmonize na Kajala wanaweza rudiana. Lakini nikirudi nyuma, kuna juzi juzi tu ilikuwa ma Januari Disemba hivi, na kuna vitu zilitokea ikiwa Stan Bakora na Mwijaku wakiwa wamefanya maandalizi ya kurudiana kwa Harmonize na Mrs. Kajala, lakini haikuwezekana, kukatokea vurugu, huyo Juma Lokole na wengine wakawa wameleta vurugu vurugu pale, issue ikawa ni issue, mambo yakaribika yakawa jagarabagara. But still I'm telling you, muda wowote tu, kama wewe ni shabiki ya Harmonize, kama wewe ni shabiki ya Kajala, anytime hawa watu wawili wanaweza rudiana kama wapenzi. Mwijaku amesha kunifahamu, amethibitisha kwamba Harmonize na Kajala anytime wanaweza rudiana, mapenzi yao ni kama yameshanoga, yako vizuri. Juu Harmonize hawezi nunua gari alafu aweke number plate ya Kajala, Kajala 3. Na Kajala kama sikusei ni kama amekataa hizo maskendo, but unajua lazima ajidefend kwa maneno, lakini kwa matendo ama kwa moyo wake I feel ni kama yuko sawa, anafeel vizuri, au sio bana? So Harmonize, ukiangalia couple ya Harmonize na Kajala ilikuwa tu ni wanapendana, wako vizuri, maisha yako sawa. Lakini hata mimi mwenyewe nilikuwa napenda couple ya Harmonize na Kajala, lakini wakati wameachana mambo yakaenda vibaya, eh? Yani Harmonize ni kama amepungukiwa. Kuna sehemu amepungukiwa kimuziki, kuna official yani design venye yani mazingira yake, you know, kuna baadhi ya vitu ni kama upande wa Harmonize kuna vitu amekosa. Lakini sasa mimi sitaki kuongea sana. Kama wewe ni shabiki wa Harmonize na shabiki wa Kajala, wewe unaweza sema nini kuhusiana na hii skendo ya kurudiana kwa watu wawili? Unaweza sema nini? Lakini ukiangalia nanili huyu Juma Lokole, yeye anasema ati kuna message ameandika akasema ati hiyo haitawahi kutokea kwamba Kajala anaweza kurudiana na Harmonize. Hiyo ni nani amesema? Huyo ni Juma Lokole. Lakini wewe unajua kuna kitu mimi hapa na wewe naweza sema. Unajua watu waliolala kitanda moja na wakajifunika shuka moja na wakiwa uchi, hufai kuingilia mapenzi ya watu wawili. Wakati mahali walikutania wakipendana, wewe hukuwepo, na wakati waliachana wewe hukuwepo. Why? Kwa nini unataka kuingilia mambo hayakuhusu, vitu zenye hazikuhusu, au sio bana? So hiyo ni maneno tu ya watu kwa mitandao, barabara barabara barabara, mambo mingi, but still now kama sisi mashabiki wa muziki mzuri, sisi kama mashabiki wa Harmonize na wengine mashabiki wa Kajala na wengine from all the Africa, the world, ambaye wanamfahamu Harmonize na Kajala kwa mapenzi yao, ilikuwa very well, ilikuwa vizuri sana. So kama wewe ni shabiki sasa wa Harmonize, shabiki wa Kajala, unaweza tia comment, any comment useme okay, this love is true, ama hii mapenzi ni mbovu, Harmonize hafai kurudiana Kajala. Yani any something comment yenye unaweza sema okay, watu wanastahili kurudiana, ndio at least watu waendelee kuona penzi lao likiwa limenoga. Of course ukiangalia Marioo ako na Paula, Paula ni mtoto wa Kajala na Marioo tena ni mshikaji ama anaweza sema ni rafiki wa Harmonize. So imagine Harmonize akirudiana na Kajala na Kajala aone kweli ako kwa penzi, penzi limenoga. Alafu utaangalia sasa between kwa Harmonize na kwa nanili na kwa Marioo, utakuja kugundua kwamba ni kama kuna kitu cha msingi ama foundation unataka kutengeneza between hizo lebo mbili. Unajua Harmonize kuna Konde Gang, alafu nanili Marioo ako na lebo yake inaitwa Bad Nation. So utapata kati ya watu wawili kama kuna kitu unataka kutengeneza kama yani kitu kizuri, yani chenye kinaweza leta mafanikio mazuri katika industry ya Tanzania, au sio bana? So wacha tuachie hapa mashabiki wenye wanapenda kusikiza umbea na true story, yani vitu kama hizo, au sio bana? Ndio tuendelee sasa kuona kitu gani chenye kitatokea next au baadaye. Baba Levo hajaongea chochote na wengine pia hawajaongea chochote, lakini Juma Lokole amekuwa kipaumbele kuongea something issue, mambo mingi sijui nini, but Mwijaku yeye ashaongea, amesema is a true love, watu wanapendana, tutegee anytime watu wanaweza rudiana, au sio bana? So acha nikutakie maisha mema na maisha marefu, uendelee kutufuatilia. Hii ni Given Happy, hakuna Given Happy ingine bali ya hii. Hii ndo Given Happy number 1. Endelea kucomment, kusubscribe na kutufuatilia kila tukiweka content, mambo yanakwenda vizuri. So tulikuwa tumekaa for a long time na hatujaweka, tulikuwa tume keep busy mambo mingi ya maisha, au sio bana? So mambo ilikuwa tume chill kiasi, tulikuwa tunaweka mambo sawa, lakini sasa tutaendelea kuwa tunaweka mambo mazuri ambayo yenye yanaweza changamsha akili, au sio bana? So have a good day na tunawatakia maisha mapya.